Juu kila mmoja.
Raise your hands up, everyone.
Mshukuru tena Bwana Yesu kwa imani.
Thanks to God by faith.
Amini kwamba hii ni siku yako, huu ni wakati wako wa kupokea.
Believe that this is your day, this is your time to receive.
Hakuna ambacho kitakuzuia kupokea kile ambacho Mungu amekusudia ukipokea siku ya leo.
There is nothing that will hinder you to receive that which God has determined you to receive today.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunakutukuza na kukuabudu.
We praise you, we worship you. We humble ourselves in your presence, by faith in our hearts that you are with us and you have released something for our lives.
Tunanyenyekea kwenye uwepo wako kwa imani kwenye mioyo yetu kwamba uko pamoja nasi na umeachilia kitu kwenye maisha yetu.
We believe to receive in the name of Jesus Christ.
Tunaamini kupokea katika jina la Yesu Kristo.
No power that will stop us to receive from you.
Hakuna nguvu itakayotuzuia kupokea kutoka kwako.
Nothing will hinder us to partake what you have released for our lives.
Hakuna kitakachotuzuia kuchukua kile ulichokiachilia kwenye maisha yetu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninajiunganisha na kila mmoja kwenye maisha, kwenye familia yangu ambaye hayuko hapa, ninawaunganisha kwenye upako huu, kwenye nguvu inayofanya kazi hapa, waone, wahisi hiyo nguvu popote pale walipo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Thank you, Lord. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. I connect everyone in my family that is he or she's not here. I connect them with this anointing, with the power that is working in this place. Let them experience. Let them experience it wherever they are. In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Father, we decree and declare these are the days of greater victory.
Baba, tunatamka hizi ni siku za ushindi mkuu katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Let great miracles happen.
Miujiza mikuu itokee, walio wagonjwa wapokee uponyaji katika jina la Yesu.
Let those who are sick receive their healing. In the mighty name of Jesus. Let those who are caged receive their freedom.
Ambao wamefungwa wafunguliwe. Karabasukama leso parakaba malata parakobosika.
We are judging every powers of darkness.
Tunahukumu kila nguvu ya giza, tunahukumu kila ufalme, kila nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
We are judging every kingdom, every principality. In the mighty name of Jesus Christ, we are judging it by the power of the Holy Ghost.
Tunahukumu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kabasikabalata leparanda basata lerakobosa kabayata elakosa mentelekaba. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu. Father, I pray for everyone who is listening this audio, who is watching this sermon.
Tunaomba kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza audio hii, anayetazama mahubiri haya.
I pray in the name of Jesus.
Ninaomba katika jina la Yesu, nguvu ya Mungu haizuiliki, umbali sio kizuizi.
The power of God is unlimited. Distance is not a barrier. May the anointing of the Holy Ghost visit you wherever you are, and you'll experience the manifestation of the greater victory, our victory in Christ.
Upako wa Roho Mtakatifu kutembelee popote pale ulipo, na utahisi udhihirisho wa ushindi mkuu, ushindi wetu ndani ya Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
In Jesus' mighty and glorious name, we pray. Shout amen.
Piga kelele sema amen.
Shout amen.
Piga kelele sema amen.
Shout amen.
Piga kelele sema amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo ni siku yetu ya pili na kuna jambo ambalo nilipata msukumo zaidi tulitazame kwa siku ya leo,
Today is our second day. There's something I got a feeling for us to look upon this day.
ushindi wetu dhidi ya nguvu za giza.
Our victory over the powers of darkness.
Najua jana nilikupa na maandiko nilikusudia tuone ushindi dhidi ya maradhi na magonjwa, lakini nimepata msukumo tuanze na ambalo nilipanga kuwa la tatu, our victory over the powers of darkness, ushindi wetu dhidi ya nguvu za giza.
Yesterday I gave you scriptures. Let us, I felt a feeling, let's start with what we plan to do the third. Our victory over the powers of darkness.
Haleluya.
Hallelujah.
Jana tuliangalia kwa wale ambao hawakuwepo, kwa dakika 5 niweze kufanya marudio.
Yesterday, for those who are not here, 5 minutes, let me make a review. We looked upon, we're in 5 days of fasting and prayer and learning the Word of God.
Tuliangalia, tuko kwenye siku 5 za kufunga na kuomba na kujifunza neno la Mungu, na kwenye siku 5 ni siku zetu 5 za ushindi mkuu, the greater victory, the greater victory, siku 5 za ushindi mkuu.
And these 5 days are our 5 days of greater victory. Ushindi mkuu.
Sasa tuliona wazi kwamba ushindi tuliopokea, ushindi huu ni ushindi wa kiroho, ni ushindi wa kiungu.
So we saw that the victory we have received is a spiritual victory. It's a godly victory.
Tunaposema ni ushindi wa kiungu, maana yake unatokana na Mungu.
It means it comes from God.
Its origin does not originated from manpower or human wisdom.
Asili yake haitokani na nguvu ya mwanadamu au hekima ya mwanadamu.
It comes from God. It comes from God. It is not something that we are fighting for it to have it.
Inatokana na Mungu. Sio kitu ambacho tunapigania ili tuipate.
No. We have been given free by Jesus Christ.
Tumepewa bure na Yesu Kristo.
Tukaona kwenye maandiko anaweka wazi, anasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu.
So we saw in the scriptures clearly, whatever is born of God has overcome the world.
Waraka wa kwanza Yohana 3:9. Hallelujah.
1 John 3 verse 9.
When you are the born of God, you have power, you have ability to overcome things.
Ukiwa umezaliwa na Mungu, una nguvu, una uwezo wa kushinda vitu.
The power of victory is in you because you have received Jesus Christ.
Nguvu ya ushindi iko ndani yako kwa sababu umempokea Yesu Kristo.
Lakini sasa tuliangalia jambo la kwanza la msingi, ushindi wetu dhidi ya dhambi, na nikaonyesha ni jambo ambalo Wakristo wengi wanapaswa kulifahamu na watoto wa Mungu wanapaswa kulifahamu.
But we looked upon the first thing that is very important, our victory over sin. And this is very important for all Christians to know, for the children of God to know.
Hatuwezi kutabiri ni miaka mingapi, ni muda gani Kristo atarudi, lakini anaweza kurudi wakati wote kwa ajili ya kanisa.
We cannot prophesy for what time Christ will return, but he will return anytime for the church.
Na hata Hatarudi, hutakuwepo akiwa anarudi katika kiama ya wafu, tunajua kwamba hautaishi milele katika mwili.
And even if you will not be there when he returns, you will not live forever in the flesh.
Kwa hiyo Yesu Kristo hakuja tu kwa ajili ya maisha yetu ya hapa duniani, alikuja kwa ajili ya maisha yetu ya sasa, na alikuja ili tuwe na uhakika wa maisha baada ya hapa.
So Jesus Christ didn't come only for our lives here on earth. He came for our lives now so that we may have the assurance of the life after this.
Ndio tuwe na uhakika wa maisha baada ya hapa. Ndio maana anasema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
In John chapter 10, thief comes not to steal, but I came that you may have life and have it in abundance.
Andiko anasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu.
The thief cometh not but to steal, to kill, and to destroy.
Yaani shetani kazi yake ni kuleta uharibifu.
The devil is to bring destruction.
Lakini Yesu anasema mimi nilikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele.
But Jesus says, I came for you to have life and have it in abundance.
Sasa kwa sababu hiyo, maisha yetu ya mbinguni ambayo tumeyapokea kutoka kwa Kristo ni maisha ya usafi na utakatifu.
For that reason, our heavenly life that we have received from Christ is a life of holiness and purity.
Yesu Kristo ametutenga na kila namna ya dhambi.
Jesus Christ has separated us from sin.
Kwa nini Yesu alituokoa kutoka katika dhambi?
Why did Jesus save us from sin?
Kwa sababu mfumo mzuri wa maisha ambao Mungu ametuwekea kama watoto wake hauturuhusu kuishi katika uchafu.
Because the good system of our life as children of God doesn't allow us to live in sin.
Kwa maana maandiko yanasema kwa kuwa Mungu hakutuitia uchafu bali nini?
That's what the scripture says. God didn't call us unto sin, but unto sanctification.
Utakaso. Kwa kuwa Mungu kwenye kitabu cha Wathesalonike anasema hakutuitia uchafu bali nini?
In First Thessalonians, He didn't call us unto sin, but unto sanctification.
Utakaso. He called us for what? Sanctification. Kwa kila mtoto wa Mungu ameitwa katika eneo la utakatifu.
Alituitia utakaso. Every child of God is called into holiness.
Hallelujah.
Hallelujah.
One of the signs that we are the children of God and we are carrying the image and the likeness of God is by living the righteous and holy life.
Ishara mojawapo kwamba sisi ni watoto wa Mungu, tunabeba usura na mfano wa Mungu kwa kuishi maisha ya haki na utakatifu.
And we saw that that life is not by our own power.
Tumeona hayo maisha yalitokana na nguvu yako, ni maisha uliyopewa.
It is a given life. We have received it from Jesus Christ.
Tumepokea hayo maisha kutoka kwa Yesu Kristo.
We are not trying to live holy. No.
Hatujaribu kuishi maisha matakatifu, tumepewa nguvu, na hiyo nguvu ni roho wa utakatifu.
We have been given the power. And that power is the spirit of holiness. Kusoma kwenye kitabu cha Warumi, if I'm not mistaken, 1:4, 1:4, Warumi 1:4, Warumi 1:4, anazungumzia roho ya utakatifu.
If you read in the book of Romans, kama sikosea, 1 verse 4, Romans 1 verse 4, Romans 1 verse 4, it says the spirit of holiness.
Roho ya nini? Ya utakatifu.
The spirit of what?
Kwa hiyo kuna roho inaitwa ni roho ya utakatifu.
There's a spirit of holiness.
Anasema na kudhihirishwa kwa uweza wa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu.
And declared to be the Son of God with power, according to the spirit of holiness.
Kama ambavyo mtu anaweza akavamiwa na roho ya giza, pepo, akawa anafanya vitu ambavyo ni vya ajabu.
A person can be attacked with the spirit of darkness and will do strange things.
Watu wakasema huyu ana roho ya zinaa, huyu ana roho ya hasira, huyu ana roho ya wizi, huyu ana roho ya uongo.
People will say this has a spirit of fornication, spirit of anger, of theft.
Manake there is an extra power, there is a kind of power that is forcing you to do things that you don't want to do.
Kuna nguvu ambayo inamlazimisha mtu afanye vitu ambavyo hataki kuvifanya.
Hallelujah. You cannot control yourself.
Hallelujah. Hawezi kujizuia.
There's a spirit which is controlling you.
Kuna roho ambayo inakuendesha.
Now, this is demonic spirit.
Sasa hii ni roho ya giza.
Think about the spirit of God.
Fikiria kuhusu roho wa Mungu.
Kwa hiyo, when you have the spirit of holiness, the spirit of holiness, he will drive you into holy things.
Ukiwa na roho wa utakatifu, hiyo roho ya utakatifu atakuendesha katika vitu vitakatifu.
He will help you to manifest holiness and righteousness in your daily life.
Atakusaidia kudhihirisha utakatifu na uhaki kwenye maisha yako kila siku.
Mkristo ameitwa kwenye maisha masafi, maisha ya utakatifu.
A Christian is called in a life of purity, a life of holiness.
Lakini niligusia jinsi ambavyo dini inajaribu baadhi ya madhehebu na dini zinafisha kweli ya neno la Mungu.
But I touched upon some of religions, they minimize the power of the word of God.
Kwa sababu hata Yesu Kristo alieleza wazi, akaeleza, alitoa mfano wa yule tajiri ambaye alimfuata akamwambia, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
Jesus declared openly. He gave an example of that rich man. He said, what shall I do to inherit the kingdom of God?
Yesu akamwambia, wazijua amri?
Jesus told him, you know the commands.
Akasema, nimezishika toka utoto wangu.
He said, I have caught them since I was a child.
Usiibe, usizini, usiue. Akamwambia, okay, umebakiwa na neno moja.
There's one thing you have left.
Yesu akamwambia, uza vyote ulivyo navyo.
Go and sell all that you have.
Find for me that scripture. Uza vyote ulivyo navyo unifuate.
Go and sell all that you have and follow me.
Maandiko anasema yule tajiri alisononeka moyoni mwake kwa sababu ya ile neno.
The scripture says the rich person was offended and didn't speak anything and went away.
Hakuongea chochote, akafanya nini? Akaondoka. Yesu akasema, tazama jinsi ilivyo ngumu tajiri kuingia katika ufalme, katika uzima wa milele.
And Jesus said, behold, how difficult it is for a rich person to enter in the eternal life.
Sasa akasema ni kama ngamia kama kupenya katika tundu la nini?
He said, it's as a camel to penetrate in the needle.
La sindano. Sasa watu wengi lile andiko hawajajua maana yake ni nini.
Many people didn't understand that scripture.
Haleluya. Kwa hiyo watu wa dini wakasema haiwezekani.
Hallelujah. So the religious people says it's impossible.
Sio uwezo. Hata wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu.
Even the disciples of Jesus told Jesus.
Amen.
Amen.
Walimwambia Yesu, kama ni hivyo hakuna basi atakayeurithi nini?
They told Jesus, if it is that way, so that no one will inherit the kingdom of God.
Ufalme wa Mungu. Yesu akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana.
Jesus said, what is impossible to man, to God it is possible.
Yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana.
What is impossible to man, to God it is possible.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepata hilo andiko?
Have you got the scripture?
Luka 18 Mstari wa 18 kuanzia hapo tusome uone.
Luke chapter 18, Verse 18, let's start there.
Sasa Kristo Yesu alipomwambia
Jesus Christ, when he told him,
unazijua amri, akasema najua.
do you know the commands of Moses?
Yesu akamwambia umepungukiwa na neno moja.
You are left with one thing.
Nifanye nini nipate kurithi uzima milele? Tena mstari wa 20.
What shall I do to inherit the eternal life? Verse 20.
Anasema wazijua amri, usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Thou knowest the commandments. Don't commit adultery, don't kill, honor the father and mother.
Mstari wa 21. Mstari wa 21 akasema hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
And he said, all this have I kept from my youth.
Mstari wa 22.
Verse 22.
Yesu aliposikia hayo alimwambia umepungukiwa na neno moja bado.
And when Jesus said these things, he said unto him, you lack one thing.
Umepungukiwa na neno moja bado.
You lack one thing.
Viuze ulivyo navyo vyote ukagawane maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Sell all that you have and distribute unto the poor, and thou shalt have treasure in heaven, and come and follow me.
Sasa kuna kitu nataka ukiona kwenye andiko nikusaidie, kwa sababu kuna watu ambao wamelikamata isivyo.
There's something I want you to see in this scripture to help you. Because there are people who have caught it in a wrong way.
Kuna Wakristo ambao wameamini kwamba utajiri unakufanya usiende wapi?
There are Christians who believe
Mbinguni, kana kwamba umaskini ni utakatifu.
riches make you not to go to heaven, as if poverty is holiness.
Na wanasema kwa sababu huyu, naona huyu tajiri yuko wapi?
And they say, because you see this rich person.
No, no, no.
No.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ibrahim alikuwa tajiri, alikuwa mbinguni.
Abraham was a rich person and is in heaven.
Na alikuwa mbinguni. Hallelujah.
Hallelujah.
Sikiliza. Yesu Kristo hakumwambia ukiuza vitu vyote ndio unaenda mbinguni.
Listen to this. Jesus Christ said, if you sell everything, you will go to heaven.
No. Alimwambia utajipatia hazina, lakini one thing, nifuate.
Follow me.
Amen.
Amen.
The one thing that you have to do, you have to follow me.
Kitu kimoja unapaswa kufanya, unapaswa kunifuata.
Jesus is the way, the truth and the resurrection.
Yesu ndiyo njia, ndio kweli na uzima na ufufuo.
Kwa hiyo unaweza ukauza vyote ukawapa maskini, lakini kama hujamfuata Yesu Kristo bado ni kazi bure.
You can sell everything and give to the poor. If you have not followed Jesus, it's a vain thing.
Wanafunzi ukiendelea
The disciples, when you continue,
waliposema hivyo
when they say that,
alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Mstari wa 24.
it was very sorrowful. Verse 24.
24.
Verse 24.
Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu?
When Jesus saw that, said, how hardly shall they that have riches enter the kingdom of God?
Mstari wa 25.
Verse 25.
Kwa shida gani wenye mali? Anasema kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
For it is easier for a camel to go through a needle's eye than for a rich man to enter the kingdom of God.
Angalia mstari wa 26.
Verse 26.
Nao waliosikia wakasema, ni nani basi awezaye kuokoka?
And they that heard it said, who then can be saved?
Yesu akawaambia, mstari wa 26, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu.
Jesus said unto them, verse 27, the things which are impossible with men are possible with God.
When we are talking about the righteous life, the holy life, it may seem as impossible to the measurement of people.
Tunapozungumza kuhusu maisha ya haki na maisha matakatifu, inaonekana kana kwamba inashindikana kwa vipimo vya kibinadamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
But it is possible with God.
Lakini inawezekana kwa Mungu.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
With God all things are possible.
Ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Petro 1:15 na 16 akasema iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu.
That's why in 1 Peter 1 verse 15 and 16, he said, be holy as he who called you is holy.
We want to see prosperity in our lives.
Tunataka tuone mafanikio kwenye maisha yetu.
We want to see breakthroughs. We want to see our victory.
Tunataka tuone upenyo, tuone ushindi wetu.
We want to see we prosper into everything that we are doing.
Tunataka tuone tukifanikiwa kwenye kila tunachokifanya.
But you have to understand, one of the key is the life of righteousness and holiness.
Lakini lazima uelewe, ufunguo mmoja wapo ni maisha ya haki na utakatifu.
Dhambi inaweza kufunga milango mingi ambayo macho yako ya kawaida hayaioni.
Sin can close a lot of doors that your normal eyes cannot see.
Dhambi inaweza kuharibu maisha yako ambayo Mungu hajakusudia mabaya juu ya mtu yoyote.
Sin can destroy your life. God doesn't want bad things to come to you.
Amekusudia mema mengi ya kupate.
He has purposed a lot of good things to come to you.
Lakini kama hautajua hii siri, sin can limit you.
But if you don't know those secrets, dhambi inaweza kukuzuia.
Sin can limit you.
Dhambi inaweza kukuwekea mipaka.
Ndio maana tuliona kwenye Mwanzo sura 4 mstari wa 7 Mungu anamwambia Kaini,
In Genesis 1 verse 7, God tells Cain, if you do good, won't you get favor?
ukitenda vema hautapata kibali. Tazama dhambi iko mlangoni, inakuotea nayo inakutamani, lakini yakupasa uishinde, yakupasa uishinde.
Sin is at the door. It looks for you. It desires you. But you must overcome it. You must overcome it.
Kama kwenye Agano la Kale Mungu anamwambia mtu kwamba unaweza kuishinda, vipi kwenye Agano Jipya ambalo Yesu Kristo yuko ndani yetu?
If in the Old Testament, God tells someone you can overcome it, how about the New Testament that Jesus is in us?
Kwa sababu Mungu alimhakikishia Kaini kwamba unaweza kuishinda, na anaambia hii dhambi inakutamani, inakuotea, inakutaka.
God assured Cain that you can overcome it. That sin desires you. It comes for you. It desires you.
Kwa nini inakutaka?
What does it desire?
Kwa sababu inajua wazi ili iweze kuharibu mambo mengine yote, ili Shetani anajua ili mambo mengine yaharibike, anataka dhambi aitumie kama mlango.
Because it knows what for you to destroy Everything. Satan knows for everything to get destroyed. He wants to use sin as a door.
Kwa hiyo utaomba, utapiga kelele sana, lakini kwa sababu umekataa kukaa katika utakatifu, kuna vitu vingi havitaenda.
You will pray and you will make noise. But because you have refused to live holy, a lot of things won't go.
Mabaya yatakuwa na nguvu juu yako.
Bad things will have power over you.
Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari 22, Ayubu alipojaribiwa katika mambo yote, Ayubu 1:22, katika mambo hayo yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi wala hakumwazia kwa upumbavu.
The scripture tells us in Job, when Job was tested in everything, in all those things, Job didn't sin against God and didn't think stupidly against God.
Hakumtenda Mungu dhambi.
He didn't sin against God.
Anasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi.
In all this, Job sinned not.
Katika mambo mangapi?
In what?
Katika mambo mangapi?
How many things?
Anasema wala kumwazia Mungu kwa upumbavu.
All these things.
Kwa hiyo kila mmoja wetu nataka imani yako iweze kukua, alafu na ufahamu wako uwe tayari kuelewa kwamba Mungu amekuitia mwito mtakatifu.
No charge I want your faith to grow and your understanding to be ready to understand that God has called you to holiness.
Unaweza ukaomba sana, ninaomba kwa ajili ya ndoa yangu, mambo hayako tayari kwa ajili ya ndoa yangu.
You can pray about your marriage.
Ask yourself, what gives access Satan to destroy your marriage?
Jiulize, nini kinampa nafasi shetani kuharibu ndoa yako?
What gives access Satan to destroy your business?
Nini kinampa nafasi shetani kuharibu biashara yako?
When you read Bible, there's a place where the disciples of Christ Jesus, they asked Jesus, they saw the blind man, and then they asked him, between this blind man and his parents, who sinned?
Unaposoma Biblia, kuna mahali wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, walimwona mtu kipofu, wakamuuliza, kati ya huyu kipofu na wazazi wake ni nani aliyefanya dhambi?
Why they asked Jesus something like that?
Kwa nini walimuuliza swali kama hili?
Because they had a certain understanding that sin can open a door of destruction.
Kwa sababu walikuwa na uelewa fulani kwamba dhambi inaweza ikafungua mlango wa uharibifu.
That's why Jesus, he met someone who was a paralytic person
Ndio maana Yesu akamkuta mtu aliyekuwa amepooza kwenye kisima cha Bethsaida, akamwambia yule mtu, baada ya kumponya akamkuta mahali karibia na hekalu, akamwambia usitende dhambi tena.
in the pool of Bethsaida. Then he told the person, after healing that person, he found him out to the gate of the temple. Then he told him, sin no more. Why?
Kwa nini?
For bad things, greater destructions will come again.
Mabaya zaidi yanaweza kaja, kwa sababu Yesu alijua sababu ya ugonjwa huyu mtu ilikuwa ni dhambi.
Because Jesus knew the reasons of the sickness of that person, it was sin. Sio kila mtu anayeumwa ametenda dhambi,
It's not all that are sick have committed sin, but sin is the door for destruction.
lakini dhambi ndio mlango wa ubaya. Dhambi ndio mlango wa uovu.
Sin is the door for evil.
Kabla mwanadamu wa kwanza hajatenda dhambi,
Before the first man sinned, there were no sickness, there were no poverty, there were no destruction, there were no hard life.
hapakuwa na magonjwa, hapakuwa na umaskini, hapakuwa na taabu, hapakuwa na maisha magumu. Kilichofungua mlango wa kila uharibifu, it is sin.
What opened the door for all destruction ni dhambi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio maana maandiko yanasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia wapi?
That's what the scripture says. With one man, sin entered into the world.
Ulimwenguni. Kwa mtu mmoja, just one person, it was a reason for sin to invade the earth.
Through one man. Mtu mmoja tu alikuwa sababu ya dhambi kuingia ulimwenguni.
Mtu mmoja alikuwa sababu ya dhambi.
Only one person was the reason.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninachotaka tu kila mmoja uweze kufahamu kwamba sin, it is not bigger than Jesus that you have received.
I want each and every one of you to understand that dhambi sio kubwa kuliko Yesu uliyempokea.
When you have Jesus Christ, you have an assurance of victory over sin.
Ukiwa na Yesu Kristo unao uhakika wa ushindi juu ya dhambi.
Ndio maana anatuambia waraka wa kwanza Yohana 5:1.
That's what it tells us in 1 John chapter 5 verse 1.
Waraka wa kwanza Yohana 5:1.
1 John 5 verse 1.
Waraka wa kwanza Yohana 5:1.
1 John chapter 5 verse 1.
Kila kilichozaliwa na Mungu.
Whatever is born of God, whatever is born of God.
Kila kilichozaliwa na Mungu. The fact that you are born of God.
Ile kwamba umezaliwa na Mungu.
Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu.
Whoever believes that Jesus is Christ is born of God.
Na kila mtu ampendaye mwana napenda na aliyezaliwa. Mstari wa pili.
Verse 2.
Katika hili tunajua kwamba tuwapenda watoto wa Mungu.
By this we know that we love the children of God.
Mstari wa 3, wa 4, mstari wa 4.
Verse 4.
Twende mstari wa 4.
Let's go verse 4.
Verse 4. Verse 4 anasema hivi: kwa maana kila kitu
For whatsoever is born of God,
whatsoever is born of God. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
kila kitu, whatsoever is born of God overcomes the world.
Unajua kuna watu wako tayari kuja kwenye maombezi, wako tayari kuombewa.
There are people who are ready to come for prayers.
Some people they come and they ask us to pray for them and they don't want Jesus.
Watu wengine wanakuja na wanatuambia tuwaombee na hawamtaki Yesu.
They don't want Jesus.
Hawamtaki nani? Yesu Kristo.
Kwa nini hamtaki Yesu?
Why they don't want Jesus?
Na dini yangu.
I have my religion.
Na you think about your religion, you don't think about yourself.
Unawaza kuhusu dini yako, ujiwazie wewe mwenyewe.
Hufikiri mbona matatizo hajachagua dini?
Why the problems didn't choose religion?
Mbona magonjwa hajachagua dini?
The diseases didn't choose religion.
Umesha kusikia kwamba kuna malaria ya Wakristo na malaria ya Waislamu?
Have you ever asked yourself, is there malaria for Christians and Muslims?
Au ukasema huu ukimwi huu ni ukimwi wa Wakristo huu.
Or this HIV is for Christians?
Umesha kusikia?
Have you heard that?
Mbona yenyewe hachagui dini?
But did it,
Lakini ikifika mahali pa kupata msaada, shetani amefunga bado akili yako, umetanguliza dini na tatizo lilikuchapa bila kuangalia dini.
for the time to get help, God, Satan has bind your mind.
Maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu.
The scripture says, whatsoever is born of God.
Maanake ukiukataa wokovu umekataa kuwa uzao wa Mungu.
If you refuse salvation, you refuse to be a son of God.
Unapokubali wokovu unakuwa tayari ni uzao wa Mungu, kwa sababu umezaliwa mara ya pili kwa kumwamini Yesu Kristo.
If you accept salvation, you are a generation of God. You are born again by believing in Jesus.
Unapomwamini Yesu Kristo, nini maana Yesu kuwa Bwana wa maisha yako?
When you believe in Jesus, what is the meaning of Jesus being the Savior of your Lord?
Maanake wewe ni mali ya Yesu.
You are God's own chosen.
Maandiko, neno Bwana, Lord, maanake the owner. When you say Jesus is my Lord, it means you are owned by him.
Unaposema Mungu ni Bwana wangu, Mungu anakumiliki.
Wewe ni mali ya Yesu. Kwa hiyo kuanzia siku ulipookoka, hauko peke yako tena.
So from the day you are born again, you are not alone.
There is someone who is taking care of you.
Kuna mtu anakujali wewe.
There is someone who is taking care of your life.
Kuna mtu ambaye anakujali, anajali maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wanaelewa?
How many understand this?
Nataka tuangalie kwa sehemu leo
I want us to look at for some time
ushindi dhidi ya nguvu za giza.
the victory over the power of darkness.
Our victory over the powers of darkness.
Ushindi wetu dhidi ya nguvu za giza.
Ukishafahamu ushindi ulionao katika Kristo dhidi ya dhambi,
If you understand your victory over sin, it's very important for you to understand.
ni muhimu sana uweze kufahamu nguvu za giza zipo.
The powers of darkness are real.
Nguvu za giza, lakini haupaswi kuogopa.
The powers of darkness, but you need not to fear.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo anasema yupo yule ulimwengu anayekuja, mkuu yule, lakini anasema hana nini?
Jesus Christ says, the ruler of this world comes.
Hana kitu kwangu.
He has nothing in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Yohana Mtakatifu 14:30.
John 14 verse 30.
Yohana Mtakatifu 14:30.
John 14 verse 30.
Nguvu za giza zipo, zinadhuru maisha ya watu.
The powers of darkness are real and they affect the lives of people.
Baadhi ya watu wengi sana wana matatizo walionayo, nyuma yake kuna msukumo wa nguvu za giza.
A lot of people, the problems they have, behind it there's a power of darkness.
Nguvu ambazo adui wanatumia sana kushambulia watu.
The powers that the devil uses to fight with people.
Ya kwanza kabisa ni ujinga.
The first is ignorance.
Ni ujinga.
Ignorance.
Kuna vitu ambavyo adui anajua ukishajua, yani kuna vitu ukishavijua umemshinda.
That things, if the devil, if you know them, you have overcome the devil.
Kwa hiyo huwa anakuficha usijue.
So he binds your mind not to know.
Ndio maana anaweza akamgeuza sura adui yako ukamuona ni rafiki mzuri.
That's why he can turn the face of your enemy to seem a good friend.
Lakini jambo la pili ni nguvu za giza.
The second thing is the powers of darkness.
Ni nguvu za giza.
The powers of darkness.
Anasema Yesu anasema mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu, wala hana kitu kwangu.
Jesus says, I will not talk much with you, for the prince of this world comes and has nothing in me.
He has nothing in me.
Hana kitu kwangu.
He has nothing in me.
Hana kitu kwangu.
Kwa Yesu Kristo anataka tufahamu kwamba ni kweli kuna mkuu wa giza,
So Jesus Christ wants us to know that it's true, there's a king of the darkness.
ni kweli kwamba kuna nguvu za giza, lakini hazina kitu mbele za Yesu.
There are the powers of darkness, but they have nothing before Jesus.
Sio kitu mbele za Yesu.
It is nothing before Jesus.
Sisi sio kuogopa mizimu, sisi sio kuogopa mapepo, sisi sio kuogopa majini, uchawi.
We don't have to be afraid ancestral spirits or demons or witchcraft.
No. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka 10:19.
The scripture says in the book of Luke 10 verse 19, hallelujah.
Hallelujah. Yesu Kristo anasema nimewapa amri ya ukanyaga nge na nyoka na nguvu ngapi?
Jesus Christ says, I've given you authority over snakes and scorpions and over what?
Na nguvu ngapi? Zote za yule adui.
All the powers of darkness, and nothing shall by any means hurt you.
Anasema wala hakuna chochote kitakacho wadhuru. I gave you power. I gave you authority over snakes and scorpions.
Nimekupa mamlaka, nimekupa nguvu juu ya nyoka na nge.
Hallelujah.
Hallelujah.
And nothing shall harm you.
Na hakuna kitakachokudhuru.
Kwa hiyo sasa imani yako isiwe ni kuna nguvu za giza.
So your faith, the powers of darkness, your faith must know the power of God that we have are greater than the powers of darkness.
No, imani yako inapaswa ujue nguvu za Mungu tulizonazo ni kubwa kuliko nguvu za giza. Imani yako inapaswa kufahamu tumeshinda nguvu za giza.
Your faith must know that we have overcome all the powers of darkness.
Kwa nini uendelee kuwa unateswa na nguvu za giza?
Why must you continue to be suppressed?
Fahamu ushindi ulioupokea, dhihirisha huo ushindi, tembea kwenye huo ushindi.
You must know the victory that you have and manifest it. Walk in that victory.
Haleluya! Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Hallelujah. You are the temple of the Holy Ghost.
Wewe sio nyumba ya mapepo, wewe sio nyumba ya nguvu za giza.
You are not the house of demons. You are not the house of powers of darkness.
Kwa hiyo sio sema kwamba nina pepo ndani yangu. No, kataa.
Refuse.
Na marohani. No, wewe unapaswa kumbeba Roho Mtakatifu na sio mapepo.
You should carry the Holy Spirit and not demons.
Anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
He says, I've given you authority.
Waliopewa amri ni watoto wa Mungu.
These are the sons of God that are given the power.
Waliopewa amri ni waliomwamini Yesu Kristo.
Those who have believed in Jesus Christ.
Waliopewa amri ni waliookoka.
Those who are saved.
Nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote.
I have given you power to tread on serpents and scorpions and over all the power.
Hata siku moja usiku ukasema hii nguvu hii ya giza hii hiyo ni kali.
Don't say this power of darkness is too much.
No, tunayo amri.
We have the power.
Hebu mgeukie mwenzako mwambie tunayo amri.
Turn to your neighbor. Tell him we have the power.
Mwambie vizuri, mwambie tunayo amri.
Tell him we have the power.
Ukiona hasemi mkanyage sasa yeye kama nge.
Step on him.
Mwambie tunayo amri.
Tell him we have the power.
Haleluya. Ya kukanyaga nge na nyoka.
Hallelujah. To tread on serpents and scorpions and all Power of the enemy.
Na nguvu ngapi? Zote. Zaidi ya hakuna nguvu ya giza kwenye mtaa wako ambayo inaweza kukukanyaga wewe.
No power of darkness in your street that can step upon you.
Hakuna nguvu ya giza kwenye familia, kwenye ukoo ambayo inaweza kukanyaga.
No power of darkness in your family that can tread upon you.
Umepewa amri.
You are given power to tread upon the powers of darkness.
Wewe ndio umepewa amri ya kukanyaga nguvu za giza. Maandiko yanaongea kitu cha ajabu sana kwamba Yesu Kristo amemseta shetani chini ya miguu yetu.
The scripture says that Jesus Christ has put the devil under our feet.
Amemweka chini ya miguu yetu.
Has put the devil under our feet.
Warumi 16:20.
Romans 16 verse 20.
Warumi 16:20.
Romans 16 verse 20.
Lazima mtoto wa Mungu ufahamu una nguvu ya ushindi ambao unapaswa kuiamini na kuidhihirisha kwenye maisha yako.
As a child of God, you must understand you have the power of victory that you must believe and manifest it in your life.
Na ushindi huo ni dhidi ya nguvu za giza.
And that victory is against the powers of darkness.
Kuna wakati naweza nikakaa, kwa sababu nataka ujue kwamba nguvu za giza zipo.
So there are times I can see. I want to know that the powers of darkness are real.
Kuna wakati naweza nikaa niko tu kwenye uwepo wa Mungu na Mungu akafungua macho yangu na nikaona jinsi ambavyo adui anajaribu kunyang'anyana watu na sisi,
I can be in the presence of God and God opens my eyes. And I see how the devil tries to fight people with us.
kwa sababu hatukuitwa kuhubiria wanyama, tumeitwa kwa ajili ya watu.
We have not been called to preach to animals. We are called for people.
Hichi ninachokisema adui hataki ukisikia.
What I'm saying, the devil doesn't want to hear.
Anataka usikie yale mafundisho yanayotia hofu na kukufanya unaogopa mpaka kivuli chako.
He wants you to hear the teachings that make you fear and you make you afraid of your own shadow.
Huko atakusindikiza kabisa na makofi mengi uende, kwa sababu ukifika utajifunza aina sita za majini: majini ya njia panda, majini ya chooni, majini ya usiku, majini sijui ya wapi, majini ya bondeni na ya mtoni.
He will tell you to go there because you learn 6 types of demons.
Ukipita mtoni, hata ukisikia mbwa amepita, utayari jini la mtoni linakuja kichwani.
If you pass through the river, that demon of the river comes in your head.
Haleluya. Kwa hiyo ni mafundisho yanayokutia hofu,
Hallelujah. Those are teachings that make you fear.
unaogopa.
You're afraid.
Kiganja kikiwasha, nyota yako imeibiwa. Jicho likicheza, kuna watu wanakusema. Yaani umetengenezwa, unaishi maisha fulani ya kishirikina.
You are living a certain superstitious life
Unaogopa mpaka mwili wako. Unatuma message, mtumishi nisaidie, mbona jicho langu linanicheza? Mbona kiganja kina, kwa sababu haujui kwamba kuna mamlaka ya Mungu inakaa ndani yako.
because you don't know that there is the authority of God that lives in you.
Unaishi kama mtumwa, hujataka kuishi kama mwana wa Mungu.
You live like a slave.
Ukiishi kama mwana wa Mungu unajua kwamba ninayo mamlaka.
If you live like a son of God, you know that you have authority.
Yesu, Paulo anasema na Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu.
Because the God of peace shall put Satan under your feet shortly.
Upesi, kwa haraka sana Mungu anamseta shetani chini ya miguu yenu.
Very shortly, God will put Satan under your feet.
Anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi nyote.
The grace of our Lord Jesus Christ be with you.
Hallelujah. May the grace of our Lord Jesus be with you.
Amen. Neema ya Mungu iwe juu yako.
Fear nothing. Kwa sababu shetani amesetwa chini ya miguu yetu.
Usiogope chochote, because the devil is bruised under your feet.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua huwa nashangaa sana Wakristo ambao wana ujasiri wa kumkemea shetani, toka shetani, shinda, lakini wanamuogopa mchawi.
I always be amazed. Christians who are,
Sasa mchawi ni mfanyakazi wa shetani.
but they are afraid of witches. A witch,
Yaani umuogopi bosi, unamuogopa mfanyakazi.
you are not afraid of the boss, you are afraid of the servant.
Uko sawa sawa? Haleluya. Yaani shetani shetani na kukanyaga, lakini unashindwa kusema kabisa bibi fulani, amen, na kushughulikia kwa moto ulao.
You are stepping on.
Unaogopa tu huyo bibi ukimtaja.
You are afraid.
Unaogopaje mfanyakazi wa shetani?
How can you be afraid of the servant of the enemy?
Tunapeleka moto kwenye kila ngome ya kuzimu inayofanya kazi na kushirikiana na wachawi hapa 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 Goba Mpakani katika jina la Yesu na Dar es Salaam yote.
We send fire in this place of Gobampakani in the name of Jesus and in all Dar es Salaam.
Ukikuanzia njia panda ukianza kuja vituo, majina yao ukiyasikiliza tu yanaonyesha kabisa mtu kama ni mgeni anaweza kafikiri anaenda kwa mganga.
If it's a visitor, you might see that he's going to a witch doctor,
Maana kituo kinaitwa kwa madawa.
to Madawa.
Kuna kingine kina jina gumu gumu, sijui ni Msukume yule, sijui ni nani aliishije hapo. Yaani majina ni magumu magumu.
Very difficult names.
Yaani majina ni magumu magumu tu mpaka tunaenda kwa waganga, tunaenda wapi?
Very, very difficult names. Are we going to witch doctors? Where are we going?
Kuanzia huko tunatembeza moto kwa jina la Yesu.
We send the fire of the Holy Ghost in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Mwingine anafurahia kukaa kwa nyumba ya kupanga, ni chumba kimoja umekaa kwa miaka mingi, unajisifia kwa niko hapa na mwaka wa 10.
Some people are happy to stay in the rental houses.
Mimi nilikuja hapa 90 na ngapi?
I'm here for 10 years. I came here since 1990.
Mimi toka 2000. Unafikiri ni sifa? Kumbe kuna namna umekamatwa usifanikiwe.
It's not a good thing.
Kuna namna umekamatwa usiendelee.
You have been held not to succeed.
Kuna namna umekuwa limited.
There's a way you are limited.
Wewe unafurahia kwamba niko hapa Goba Mpakani na miaka mingi, na bado umekaa kwa nyumba ya kupanga kwa miaka yoyote.
You are just happy. I'm here in Gobampakani for many years, and you are in a rental house, and there's nothing that you have put inside.
Na ukiangalia na chochote cha maana ambacho umeweka ndani. Halo, kuna nguvu ambayo imekuzuia, inapaswa kuachia katika jina la Yesu.
There's a power that has held you.
Inapaswa kuachia katika jina la Yesu.
You must be free in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maandiko yanatuonyesha kwamba shetani amewekwa chini ya miguu.
The scripture shows us that the devil is placed under our feet.
Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Efeso 1, Efeso 2, 2, 2, 2 pale.
Hallelujah. If you read in the book of Ephesians 2 verse 2, I want you to see this.
Nataka uweze kuona hii kitu nisikie kuna nguvu ambazo tunasema ni territorial powers.
There is a power that
Hizi ni territorial powers ambazo territorial spirit. Hizi ni nguvu ambazo Zinafanya kazi kwenye maeneo.
these are powers that govern in a place.
Hallelujah.
Hallelujah.
Zinafanya kazi kwenye nini?
That work in a place.
Angalia pale anasema kwenye Efeso 2. Anasema ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga.
Ephesians 2 verse 2. In past times walk according to the course of this world, according to the prince of the power of the air.
Huyu Paulo anaeleza kwamba watu hao walikuwa chini ya uovu kwa sababu ya the prince of the power of the air, mkuu wa uwezo wa anga.
Paul explains these people were under evil because mkuu wa anga, wa uwezo wa anga.
Kwa hiyo ambaye yeye ni roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
This is the spirit that works in the children of disobedience.
Kazi yake ni kulazimisha.
His work is to force.
Hii kitu Mungu alinifundishaga ni kuambia, nataka nikwambie there's territorial spirit ambazo zinafanya kazi kwenye maeneo.
This thing God taught me. Kuna roho ambazo zinafanya kazi kwenye maeneo.
Nakwambia kabisa. Kwa mfano, unaweza
For instance,
ukawa hapa unaishi, labda umetoka hapo umeenda somewhere Morogoro.
maybe you travel to Morogoro.
Ukifika hiyo sehemu Morogoro unakuta watu wa pale wana tabia fulani, wana aina fulani ya maisha.
When you arrive in Morogoro, those people have a certain type of life.
Unajikuta na wewe kuna namna unalazimishwa kuwa kama ile eneo wamekandamizwa.
And there's a certain way you are forced to be in that place.
Ni watu ambao wamekandamizwa.
Those people are,
Kwa neema ya Mungu tumezunguka zunguka maeneo. Unaweza ukapita mahali ni kama watu wanakubaliana wasifunike vyoo vyao.
we went some places.
Amen. Yaani ni kama wanakubaliana wasifunike vyoo vyao ili tu wakioga waonane. Yaani ukioga nusu tu unaonekana tu, jambo salama. Yaani kama wamekubaliana.
They agreed
Ni kama watu wamekubaliana waanze msingi lakini wasimalize nini?
to start the foundation and not to finish.
Ujenzi. Lakini there is territorial powers. Hizi nguvu ambazo zinafanya kazi kwenye maeneo zinalazimisha kila mtu anayeingia kwenye ile eneo awe chini ya hizo nguvu.
Kuna nguvu. They work in territories. They force everyone that enters in that place to be under that power.
Zinamlazimisha atembee.
They force them to walk.
Kwa hiyo unaweza ukawa mnapendana na mume wako vizuri, mnapendana na mke wako vizuri.
So you must be, maybe you love with your loved wife, but when you go to that place, everything changes.
Siku mkihamia kwenye hilo eneo, mnashangaa tayari mambo yamebadilika. Nini kimetokea?
What happened?
Mbona tulikuwa tunaishi vizuri?
We were living together in harmony.
Nini kimefanyika hapa? Kuna nguvu ambazo zenyewe kazi yake ni ku cause confusion, to separate ndoa.
There's a power that causes confusion. Kutawanyisha the marriage.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Ndio maana Paulo mtume anasema kwenye Efeso sura ya ile ya is it number 4 4 4 6 6 11 6 11 or 4 what 6 11.
That's why Paul the Apostle says in Ephesians
Hallelujah. Anasema kuhusiana, anazungumzia zile rank nne ambazo shetani anafanya kazi. 6:4 pale, 6:4 pale, 6 6:11, 6:11.
6 verse 11.
Marco Paladarosh Kalabasa, sema nimeshinda nguvu za giza.
Say, I have overcome the powers of darkness.
Anasema hivi, put on the woodwork, vaeni silaha. Kuanzia mstari wa 11 anasema vaeni silaha, vaeni silaha ngapi?
Put on the whole armor. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Zote za Mungu, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Inawezekana kuzipinga hila za nani? Za shetani.
It's possible to overcome the wiles of the devil.
12 anasema hivi, mstari wa 12 anasema kwa maana kushindana kwetu.
Verse 12. For we wrestle not.
Tunapozungumzia ushindi mkuu, ushindi wetu dhidi ya nguvu za giza ni kwa sababu hizi nguvu zinashindana.
When we speak about greater victory, our victory over powers of darkness, because these powers fight,
Anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme.
we wrestle not against flesh and blood, but against principalities.
Si juu ya damu na nini na nyama.
It's not against flesh and blood.
Vita vyetu si katika mwili.
Our warfare is not against flesh and blood.
Vita vyetu ni vya kiroho.
It's spiritual.
Ukianza kupigana vita vya kiroho kimwili, tayari umeshashindwa.
When you start fighting spiritual warfare in the flesh, you are already failing.
Tayari umeshashindwa. Hallelujah.
Amen.
Vita vyetu ni vya kiroho.
Our warfare is in the spirit.
Anasema sasa tunashindana, vita vyetu ni juu ya falme.
For we wrestle not, but against principalities.
Kwa hiyo this is the first rank, they're so called the kingdoms. The second rank is called principalities.
Hii ni cheo cha kwanza, wanaitwa wafalme, mamlaka,
Then kuna hao wakuu wa giza, the spiritual wickedness, hao wakuu wa giza, wakuu wa giza, the rulers of the darkness, manake waganga, wachawi, washirikina wote.
witches, witch doctors,
Anasema na majeshi ya pepo wabaya.
and spiritual wickedness in high places.
Na majeshi ya pepo wabaya.
Spiritual wickedness in high places.
Kwa hiyo yapo ambayo yanashindana.
So they wrestle.
Unapoona kanisa linapokuja mahali
When you find the church coming to a place
na watu wanapata wokovu, wanakombolewa, wanaponywa, wanasaidika, shetani anakasirika.
and people are being saved, they are being delivered, they are being healed, they are being helped, the devil is very angry.
Kuna wanandoa waliotengana, Yesu amewaunganisha hapo.
There are married people who divorced, that Jesus bring them together.
Kuna alikuwa mgonjwa amepona. Kuna alikuwa haombi sasa anaomba.
A person was not praying, now is praying.
Kuna alikuwa anaishi katika dhambi ameokolewa sasa ni mtakatifu wa Mungu, ni mwimbaji, ni mhubiri, ni mtendakazi kanisani.
A person was living in sin, now is a holy man of God. He is a sinner. He is a preacher. He is an usher in church.
Shetani anakasirika.
The devil is very angry.
Amen. Kwa sababu tu kwenye biashara ya kunyang'anyana.
Amen.
Because we are in the business of taking people.
Yeye kuna namna ambayo anatamani kukuona ukiendelea kuishi maisha yale yale ya zamani.
He desires you to continue that life, old life.
Ndio maana maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo alitiwa mafuta na Roho Mtakatifu na Mungu wa Roho Mtakatifu na Mungu.
He says Jesus was anointed with the Holy Ghost and with power.
Kwenye ile Matendo 10:38 akazunguka huko na huko akiponya wote walioonewa na Ibilisi.
He went all about to heal all those who were tortured by the devil.
Shetani anaonea.
The devil tortures people.
Shetani anaonea, ni muonevu.
The devil tortures people. He's a torturer.
Shetani anaonea.
The devil tortures people.
Haleluya. Shetani ni muonevu.
Hallelujah. The devil is a
Yeye anaonea. Kwa hiyo anajua kuonea, anaweza kuonea maisha ya watu kwa magonjwa, anaweza kuonea maisha ya watu kwa dhambi, anaweza kuonea maisha ya watu kwa mateso, mahangaiko, umaskini, taabu, aibu,
bully. He bullies people with diseases, with sin, with a lot of destruction and poverty and shame
dhiki na udhia.
and a lot of bad things.
Sasa Yesu Kristo anamwambia Petro
Jesus Christ tells Peter
kwenye kitabu kile cha Mathayo 16:18, anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda.
in the book of Matthew chapter 16 verse 18, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not overcome it.
Milango ya kuzimu haitalishinda.
The gates of hell shall not overcome it.
Fungua ile andiko tuliona kwa kutoka.
Open that scriptures, let's see.
Anasema I build my church and the gates of Hades or hell shall not prevail.
Nimejenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda.
Nalijenga kanisa langu juu ya mwamba, milango ya kuzimu haitalishinda.
I built my church upon the rock, the gates of hell shall not overcome it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kumbe kuna ushindani dhidi ya kanisa.
There's a certain wrestling in the church.
Kuna nguvu ambazo zinashindana na kanisa,
There are powers that fight against the church, but there are powers from hell.
lakini ni nguvu kutoka kuzimu. Nimeshawahi kuona watumishi wa Mungu wazuri waliosimama wanaomba vizuri, wanahudumu, wako kwenye kanisa, lakini adui akaleta tu binti kanisani, akaleta mwanamke kanisani, wakaangushwa kwenye zinaa, huduma ikapotea, utumishi ukapotea, ndoa ikavunjika, kila kitu kikaribu.
I have seen good servants of God who are praying and are standing in the faith in the church. But the devil brings a woman and they fail in adultery. The marriage fails, everything fails.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hataki tuwe wajinga katika siri hizi, kwa sababu anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa kuwa hatukosi kuzijua fikra zake.
God doesn't want us to be ignorant in these secrets. That the devil should not get advantage over you, for we not the wiles of the devil.
Kwa hiyo tunajua hila za shetani.
We know the wiles of Satan.
We know how he operates. We know how he is doing his things.
Tunajua jinsi anavyofanya kazi, jinsi anavyofanya vitu vyake.
We have to be very careful.
Lazima tuwe waangalifu.
The fact that we have victory doesn't mean we should not be careful.
Ile kwamba tuna ushindi haimaanishi tusiwe waangalifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda.
I will build my church and the gates of hell.
Milango, the gates of hell shall not what? Shall not prevail against it. Milango ya kuzimu haitalishinda. Ukisoma hilo andiko kuna siri unaiona hapo. Hallelujah. Ukisoma hilo andiko kuna siri unaiona kwamba hii vita inayozungumziwa inafanyika kwenye malango ya kuzimu. Amen. Lakini kwa hiyo kuzimu ndio inayopambana kwa sababu ndio inayopelekewa mashambulizi. Lakini ushindi ni hakika kwa watoto wa Mungu.
Hizi zimeisha.
Haleluya. Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu, ninaamini umenifanya kuwa mshindi dhidi ya mambo yote, nami ninakiri kwa imani, ninashinda na zaidi ya kushinda katika yote kwa jina la Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Hupaswi kuogopa nguvu za giza kwa sababu tumepewa ushindi.
You must not be afraid of the powers of darkness, because we are given victory.
Kuna watu ambao maisha yao yamezuiwa.
There are people whose lives are
Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu 23:23
in Numbers chapter 23 verse 23.
anasema hakuna uchawi na uganga juu ya Yakobo na Israeli.
It says, there's no witchcraft of Jacob and Esau.
Biblia inataja uchawi na uganga kama nguvu za uharibifu dhidi ya maisha ya watu.
The scriptures speaks about witchcraft and divination that are powers of destruction of our people's lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo
There's no enchantment against Jacob.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
There's no divination against Israel.
Kwa nini anasema sasa habari za Yakobo na Israeli zitasema ni mambo gani aliyotenda Mungu?
What does it say? What God has wrought upon Jacob and Israel.
Ni mambo gani aliyotenda
What God has wrought.
Mungu? Amen.
Amen.
Ukisoma hilo andiko kuna kitu unaona.
If you read that scripture, that's something you see.
Anasema hakuna uchawi juu yako
There is no enchantment against Jacob and no divination against Israel.
wala uganga juu ya Israeli. Kama uganga na uchawi ungekuwa mzuri, kwa nini usiwepo katikati ya wana wa Mungu?
If divination and enchantment was good, why is it not there? Is not present against the sons of God?
Alafu anasema kwa sababu uchawi hamna na kwa sababu uganga hamna, habari za Yakobo na Israeli zitasema.
The tidings of Jacob and Israel will be spoken about.
Maanake uchawi huu ukiwepo na uganga unazuia habari zake hazitasema.
When this witchcraft, it limits the tidings to be spoken about.
You are the shining star, yes, but no one will see that you are shining.
Wewe ni nyota inayong'aa. Hakuna mtu atakayeona unavyong'aa.
No one will see that you glow. Why?
Hakuna mtu atakayeona unavyong'aa, kwa sababu uchawi unaweza ukaweka mipaka kwenye maisha ya watu.
Because witchcraft can cause limitations to the lives of men. The powers of darkness can cause limitation.
Nguvu za giza zinaweza zikaweka mipaka.
Kuna mtu anaweza akaruhusiwa kushika tu kiasi cha fedha. Unajua kuna vitu vingine nawafundisha watu mpaka nikaga haya mafundisho naendaga kuyarudia na nasikiliza, nasema Mungu, naomba hao watu waelewe.
There's a person will be allowed to touch certain amount of money.
Huwa wanaelewa au wanasikiliza? Kwa sababu ni vitu ambavyo mimi vingine sikufundishwa na mtu, nilivisikia kutoka moja kwa moja kwa Mungu, and I started to practice in my life.
I usually ask God, please help these people to understand.
I remember one day I was in my room, then I asked myself
Nilianza kuvitendea kazi kwenye maisha yangu. Siku moja nilikuwa kwenye chumba changu nikajiuliza mwenyewe,
the great amount of money that I've ever held in my hand,
hivi kiasi kikubwa cha pesa ambacho nimewahi kukishika kwenye mikono yangu in one time, how much is it?
kwa mara moja nikajiuliza ni shilingi ngapi. Nikaanza sio mwezi huu nimetumia milioni 15. Ulishika hiyo milioni 15 kwa wakati mmoja?
Did you hold it for at one time?
Nikajiuliza ni kiasi gani cha fedha, nikagundua nilichowahi kushika.
I asked myself, how much is that money?
Then I started to break the limitation
Nikaanza kuvunja mipaka kwa kumwamini Kristo.
by believing in Christ that because I'm a child of God, I'm not supposed to be limited.
Sababu mimi ni mtoto wa Mungu, sipaswi kuzuiliwa.
Amen. I am not supposed to be limited.
Amen. Sipaswi kuzuiliwa.
Nikaanza kumwomba Mungu kwamba kwa nini chukue muda mrefu, kwa nini kuwa na I break it in the name of Jesus.
I started praying to God. Why is it taking a lot of time? Ninavunja kwa jina la Yesu.
Nikavunja. Sasa hivi sasa hivi sasa hakuna kizuizi, kwa hiyo sivunji.
I broke that.
Ni kwamba ninajinyenyekeza tu kwenye hatua ya kwanza, hatua ninapanda.
Now there is no limitation. I'm not breaking. I just humble myself in the first step.
Haleluya.
I'm just going up.
Juzi nilikuwa ninaomba nikasikia tu ndani yangu sasa natakiwa nitoke kwenye kiwango hiki cha kifedha niingie kingine kwa jina la Yesu.
I was just praying. I just entered. I felt in my heart to enter in a new level.
Amen. Ninatoka, my life has, your life should be progressive life.
Maisha yako lazima yawe maisha yanayoongezeka, yanayoendelea mbele.
It has to be progressive life. Ndio maana kuna watu ambao walienda kwa waganga, unaona ni kawaida tu, akanichanja chale, unaona ni jambo la kawaida, lakini haujui kwamba you have limited a lot of things in your life.
There are people who went to witch doctors and you see it's a normal thing.
You have invited destruction in your life.
Umezuia vitu vingi kwenye maisha yako, umekaribisha uharibifu kwenye maisha yako.
Maana uchawi na uganga ukiwepo, kuna habari hazitasemwa,
Because when enchantment and divination, there are good things that will not be spoken about.
kuna mambo hayataonekana.
There are things that will not be seen.
Hivi unajua, unaweza kuwa kuna mtu anahangaika kwa ajili ya watoto wake hawaeleweki. Akija kujua kwamba yeye ndo sababu ya watoto wake kutokueleweka, mwenyewe anaweza akashangaa akapiga ukungu,
Some people, if they know that they are the cause for their children not to be good, you see it's a normal thing to go to witch doctors.
kwa sababu alichukulia jambo la kawaida tu kucheza na nguvu za giza. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli.
There's no enchantment over Jacob, neither divination against Israel.
Sema ninaamini mimi ni mtoto wa Mungu, hakuna uchawi juu wala uganga juu yangu.
Say, I believe I'm a child of God. There is no enchantment over me or divination over me.
Habari zangu zitasema, habari zangu zitaenea, biashara yangu itafanikiwa, kazi zangu zitafanikiwa, nitaendelea kwenye kila jambo katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
My good tidings will spread. My business will prosper. My work will prosper. I will go forward in everything. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Nasikia nikufundisha kitu kimoja kwenye somo hili la ushindi wetu dhidi ya nguvu za giza.
I feel to teach you one thing, and this message of our victory over the powers of darkness.
Number one, know yourself.
Kitu cha kwanza, jitambue mwenyewe,
Understand your identity in the spirit.
fahamu uhalisia wako ndani ya katika roho, nafasi yako katika roho.
Lazima kila mmoja ujitambue, ujifahamu wewe ni nani rohoni.
You must understand your identity in the spirit.
Hivi unajua Wakristo wengi wanashindwa kuwa na impact, wanashindwa kuwa na matokeo kwa sababu hawajajua wao ni kina nani.
You know, a lot of Christians, they fail to have impact because they don't know who they are.
Amen.
Amen.
Ilinisaidia sana nilipokuwa nimeokoka miaka hiyo.
It helped me a lot when I was saved those years.
I knew, nikajua mimi ni nani.
Nilijua.
I knew who I was.
Kwa sababu nilikuwa najua nimeokoka, ni mtoto wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu.
I knew I was born again, I'm a servant of God.
Lakini kuna vitu vilipoanza kutokea,
But some things, when they started happening,
hakuna hata kimoja nilikichukulia cha kawaida
I didn't take anything lightly.
mpaka leo. Me, I can pass even a place and I believe when I pass, yani huwa naamini nikipita mahali kuna nguvu zinatembea.
Till today. Naweza nikapita hata mahali. When I pass in a place, I believe there's a power that are released.
Kuna wakati nikipita tu naweza kusikia kuna kwa no, najua tu kuna vitu vinatokea.
I believe some things are happening.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kola katula pasandeleba.
So I'm just speaking in tongues.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jua wewe ni nani.
You must know who you are.
Jua wewe ni nani.
You must know who you are.
Fahamu uhalisia wako katika ulimwengu wa roho.
Know your true identity in the spirit.
Wewe ni mtoto wa Mungu, ni mpakwa mafuta wa Mungu.
You are the child of God. You are anointed of God.
Wewe ni askari wa Mungu.
You are a soldier of God.
Wewe ni chaguo la Mungu.
You are chosen vessel of God.
Wewe ni kuhani hapo ulipo.
You are a priest where you are.
Amen. Wewe ni kuhani hapo ulipo.
You are a priest where you are.
Unao uwezo, unazo nguvu za Mungu, unao upako.
You have the ability and power of God.
Kuna vitu vitokee, lazima uwepo.
There are things for them to happen, you must be there.
Fahamu wewe ni nani.
You must know this, who you are.
Amen.
Amen.
Number 2, understand the ability, the power.
Second thing, elewa uwezo na nguvu.
Understand what you have.
Elewa kile ulicho nacho.
Fahamu nini ulicho nacho. Amen.
Amen.
Usitembee tu kama hivi tu, mimi ni mwenda kanisani, mimi ndio kuna maombi.
Don't just walk as a normal person.
No. Fahamu kwamba ndani yangu kuna nguvu ya Mungu.
You must know, in me there's a power of God.
Be conscious. Yani huhitaji yani amini. Amen. Know that you have the power of God. Believe in your heart.
Fahamu kwamba unazo nguvu za Mungu na uamini hivyo.
Amini kwamba nimepakwa mafuta. Amini kwamba nikitamka vitu vinatokea.
Believe that you are anointed. When you speak, something happen.
Hallelujah.
Amen.
Nakumbuka nikiwa nimeokoka,
I remember when I was born again,
siku moja nilikuwa ninaomba.
one day I was praying.
Ushuhuda mara nyingi nimekuwa nikiusema.
This testimony I usually speak about it.
I was praying, naomba, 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 naomba.
Nilikuwa ninaomba. I was praying.
Nikasikia tuko tunaomba na watumishi wengine wa Mungu.
We were praying with other servants of God.
Kwa hiyo tukaomba, alafu tukamaliza amen.
So we prayed and we concluded amen.
Lakini wakawa wamepumzika pale pale tulipokuwa tunaomba.
Others rested, we were resting.
Ndani yangu nikaa nasikia bado kuomba.
In me, I felt to continue praying.
Lakini nimechoka, ni usiku, sasa nikalale tu, ila nasikia niombe.
But I was tired, it's at night.
Sasa tumeshaomba muda mrefu na wenzangu, niendelee kuomba?
But I felt to pray. We have prayed for a long time with my fellows.
Roho Mtakatifu ananiambia omba.
But the Spirit told me to continue praying.
Sikiliza ushuhuda utakusaidia sana.
Listen to this testimony to help you.
Nakumbuka nikaa ninaomba, naomba, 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 naomba.
I remember I was praying. I was praying, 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 praying.
Sasa unajua, ili uendelee kuomba, mara nyingi unaweza ukasikia msukumo omba, ila hausikii uombe nini.
You know, for you to continue praying, you must feel a feeling to pray, but you don't know what to pray for.
Kwa hiyo ukiwa unaanza tu labda katika jina la Yesu, unanena kwa lugha, oh Baba, naomba.
So when you start to pray, Father, in the name of Jesus, you are speaking in tongues. Father, I pray.
Mungu akafungua macho yangu.
God opened my eyes.
Then Mungu anionyesha vitu vya ajabu. Unajua ushuhuda sijawahi kuongeleaga deep hivi.
God showed me very strange things.
Nakumbuka nikaona
I saw
mti mkubwa,
a big tree
alafu nikaona kama watu wameuzunguka.
and a lot of people gathered around when I was praying.
Wakati nikiwa naomba, alafu najiona kama nimeshika upanga, naambiwa kata.
And I saw myself holding a sword, and I was being told, cut this place, cut this place.
Kwa hiyo Roho nasema nakata kwa jina la Yesu. Nikiwa naomba, I saw another big tree, nikaona mbuyu, alafu nikaona ule mbuyu kuna paka yuko juu ya mbuyu amefungwa nyekundu na nyeusi.
Nikaona a baobab tree, and a cat was tied up in that tree, red and black.
Nikaambiwa mkate, nikamkata.
And I was told, cut that cat.
Nakumbuka jambo linalofuata nikaona, nilikuwa shuleni, kwa hiyo nikaona bweni moja.
And so I saw one dormitory.
Roho Mtakatifu akaniambia niombe nguvu yote ya giza iliyojificha kwenye ile bweni ifichuliwe.
The Holy Spirit told me, pray. Any power of darkness that is hiding in that dormitory revealed.
I was praying.
Nikawa ninaomba.
It was my first time to follow the instruction of the Holy Spirit comes by pictures.
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu yanayokuja kwa njia ya picha.
Ya picha. Wakati wote nimekuwa tu nikisikia sauti, lakini wakati huo nikawa ninaona.
I was just hearing the voice. But that time I was seeing.
Nilikuwa ninaomba huku nawaangalia wenzangu wengine wamepumzika pale wamelala, nikawa nahofia watanicheka kwa sababu ninasema sasa ninaomba huo mti ninakata, nina chochote kile kwenye huo mti, nikasema haya maombi sijawahi kuomba, lakini I feel force in my spirit that you should pray.
I was praying. While I was looking to others, they will laugh at me. I never prayed this prayer. Nikahisi ndani ya roho yangu niombe.
You know some things, you know how to deal with spiritual things.
Unajua jinsi ya kushughulikia vitu vya roho.
If you want to walk in the spirit, you have to know some things you never understand them.
Ukitaka utembee katika roho, lazima ujue vitu vingine utavielewa.
You should not seek to understand them. You have to obey them as long they are not against the word of God.
Usitafute kuelewa. Lazima utii, kwa sababu sio kinyume na neno la Mungu.
You will understand them when you see the impact.
Utaelewa ukianza kuona matokeo.
Amen.
Amen.
Wakati naomba, nimeshaomba kwa ajili ya lile bweni,
When I was praying, I prayed about that dormitory already.
nikasikia mlango unagongwa.
I heard the door being knocked in that room.
wa kile chumba tulichokuwepo kwa nguvu, koko.
Person was knocking loudly, and I was praying.
Sasa mimi naomba. Kwa hiyo nikaenda nikafungua mlango huku naendelea kuomba.
So I went to open that door when I was praying.
Wakaingia vijana wawili.
Two young men entered.
Mimi nikawa naendelea, bado nina msukumo wa kuomba.
I was continue praying, and
Naona wanahema lakini mimi naendelea kuomba.
I was continue praying.
Kwa hiyo wenzangu pale akawa ameamka akauliza kuna nini? Ndo akanionyesha ishara, tulia mtumishi, kuna kitu hapa. Akasema nini? Akasema bwenini, akataja bweni ambalo alikuwa anaomba.
They mentioned a certain dormitory.
Kuna kijana wa kiume amelipuka pepo, anasema anamtaja mimi, anasema namchoma moto.
There's a certain young man who has manifested demons. He is mentioning me.
Kwa hiyo ameruka kutoka kitandani, ameshuka chini, yuko kwenye chumba.
He said, I will burn him with fire.
Wakaniambia twende, tukaenda bwenini.
And they said, let's go in that dormitory at night.
Ni usiku. Nakumbuka nimefika, hiyo ndo kwa mara ya kwanza vitu vinatokea na viona sasa.
The first time I saw those things, when I entered in the dormitory, I remember those things.
Wakati naingia bwenini, nakumbuka wale wenzangu wakawa wameingia kwenye kile chumba wanamuuliza, fulani, shida ni nini?
They are asking, what's the problem?
No, anaongea hivi. Mimi niko nyuma.
And I was behind.
Nilipoingia, alikimbia akaingia chini ya uvungu.
When I entered, he ran and entered under the bed.
Akasema unanichoma, unanichoma, unanichoma.
He said, you're burning me.
Nikajua ni mimi.
I knew it is me.
Nikamwambia sasa nikageuka kuwa kutoa amri. Nikamwambia wale watumishi wenzangu, mchukueni mleteni. Alafu nikatangulia. Nikaenda kwanza.
I told other servants of God, take him and bring him.
Na tulipofika kwenye chumba cha maombi wakawa wanamuombea wao, mimi simuombee, mimi nikaa tunaomba pembeni. Wanamuombea alafu mimi nasogea, unachoma, unachoma. Nasogea. Sasa nilishangaa baada ya kumfanyia deliverance yule kijana,
I was amazed after delivering him,
alieleza vitu vya kushangaza sana.
he explained very strange things.
Yaani yale maeneo, yani unajua, I wonder. Unajua vitu vya kiroho vinashangaza sana.
These spiritual things are very amazing.
Nimekumbuka kitu kimoja, one day I was praying, nilikuwa naomba mlimani.
I was praying in the mountain one day.
Nilikuwa na chupa ya mafuta.
I had the anointing oil.
Sasa nikiwa ninaomba, nikachukua Roho Mtakatifu, ni kichupa kile cha mafuta.
When I was praying, it's a very small bottle of oil,
Kile cha olive oil. Kwa hiyo nikiwa ninaomba, nikasikia niko mlimani, nimwage yale mafuta, niombe huku natembea nikimwaga tu yale mafuta kule mlimani.
olive oil. So when I was praying, I had to pour that oil and pour that oil around that mountain.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo nikaa natembea na mwaga yale mafuta.
So I was walking, pouring the oil.
Sasa nilikuwa peke yangu.
I was alone.
Sikumwambia mtu nilichokifanya.
I didn't tell anyone what I was.
Lakini yule kijana baada ya kufanya deliverance akaanza sasa kuconfess.
After delivering that person, he was confessing.
Kuna ugonjwa uliingia pale shuleni.
There's a sickness that entered in that school.
Mimi sikuumwa na wengine hawakuumwa. Kuna mgonjwa mpaka rafiki zangu waliumwa, wakati sisi tunaambukiza, sisi kwa nini kama mnawaambia tushikane mikono tuone kama nitaambukizwa.
Others were not sick.
Amen. Sasa sikiliza. Anasema hivi, tulikuwa tunataka kuna kitu tunataka tuweke kwenye chakula
He said, there's something we wanted to put in the food of students to affect all students.
cha wanafunzi ili kuwadhuru wanafunzi wote, maana yule yeye alikuwa akitumika na shetani.
He was an agent of the devil.
Alikuwa amehamia pale shuleni.
He came to that school
Na anasema alihamia kwa ajili ya kushughulika na Aston.
and he came to deal with Aston.
Kitu kingine prophet anakumbuka huyu shuhuda jinsi ambavyo ulitushangaza na ulijenga imani zetu.
And this testimony built our faith.
Kitu kingine ni kwamba huyu kijana alitaja majina yetu sisi wote kwenye timu yetu ya watumishi wa Mungu ambao tulikuwa wanne, Aston, Allen, Steve na Abdul.
He mentioned
Alitaja majina yetu sisi wote na hatujui, na sijawahi kuyataja majina yao, lakini alikuwa anajua.
all our names, and he doesn't know us at all, but he knew them.
Amen.
Amen.
Anasema siku ambayo alipeleka hicho kitu jikoni.
The day he went to the kitchen,
Sasa anasema alishindwa kuingia jikoni kwa sababu anasema kuna mto wa mafuta ulikuwa unamiminika.
he failed to enter the kitchen. He said, there's a river.
Mafuta, anasema mafuta ni mafuta ya moto, yalikuwa yanatokea mlimani yamezunguka mpaka wapi?
The river oil of fire were coming from the mountain, and they are coming until the kitchen.
Jikoni. Kwa hiyo akitaka kuingia jikoni apeleke kitu kwenye chakula anashindwa kwa sababu kuna mafuta.
When he wants to enter the kitchen, he fails. He said that there's oil.
Remember, sikumwambia mtu yoyote kwamba nilimwaga mafuta nikiomba kwenye mlima.
I didn't tell anyone that I poured the oil when I was in the mountain.
Alinishangaza sana.
He amazed me a lot.
Haleluya.
Hallelujah.
Maeneo ambayo nilikuwa naona kama ni ujinga, naomba maombi gani? Ananieleza jinsi ambavyo walikuwa wanatumia kwa ajili ya mambo yao ya kishirikina.
He told me I was using those things for witchcraft.
Nakumbuka moja ya kitu ambacho alisema, I was very shocked.
One of the things that he said, nilishangazwa sana.
Ni anaeleza jinsi ambavyo walimuua mwana maombi mmoja
He said how he killed a certain prayer person with asthma.
kwa pumu siku ametoka kwenye maombi, akaota anakimbizwa na mtu.
After he came from prayer,
Alafu alivyoota anakimbizwa, sijui mtu akamtumbukizia nini kifuani.
he dreamt that someone was chasing him.
Aliposhtuka anakosa pumzi, anakosa pumzi, hakuchukua muda akafa.
After he woke up, he didn't get the breath and he died.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu ambacho nilikijua,
What I knew,
kwanza Mungu anatulinda sana,
God is protecting us a lot.
lakini nguvu za giza zinajua uwezo tulionao,
But the powers of darkness, they know the ability that we have.
lakini zina tabia moja.
But they have one habit.
hazikati tamaa mapema.
They don't get discouraged easily.
Huwa zinapambana sana.
They fight a lot.
Zinatafuta mwanya, zinatafuta nafasi.
They find a chance.
Siku tu useme maombi, maombi.
They find a space. The day you say, I'm not going to pray,
Yes. Zinatafuta tu siku ambayo utasema
they find a day you say,
ngoja hebu nitulie, ngoja nipoe kiroho kidogo.
today, let me just relax.
Na kwambia nisaidie kuambia na wale waliorudi nyuma.
Help me to tell those who have backslid.
Tunawapenda na tunaombea warudi mbele haraka.
I pray for them to go forward.
Kwa sababu kama uliwahi kusema fire kwa jina Yesu napiga, nabomoa, wale uliokuwa unawabomoa wengine umewacha ni vibogoyo, watarudi kwa spidi wa kung'ata hivyo hivyo.
Because if you say fire in the name of Jesus, I break. Those who you broke them, they will come to attack you.
Amen. Wale uliowashambulia kwa ujasiri ukasema kabisa hakuna uchawi juu yangu, hakuna ulozi.
Those who you attack confidently and say, there is no witchcraft over me.
Maandiko yanasema, Yesu anasema pepo mtokapo mtu huenda atafute pasipo maji ya lakini baadaye atarudi.
The scripture says, Jesus says, when a demon comes out of a person, he goes to a dry place and he comes back.
Akirudi ile hali ya yule mtu inakuwa mbaya zaidi.
When he comes back, the situation of that person becomes worse.
Ndio maana Paulo anasema wala tusimpe ibilisi nafasi, because he don't play with an opportunity.
That's why Paul says, we should not give the enemy a footstool. Hachezi na nafasi.
When you give a place to the devil, he will make sure he use that opportunity very well to destroy your life.
Ukimpa nafasi shetani, atahakikisha anatumia hiyo nafasi vizuri ili kuharibu maisha yako.
Ndio maana kuna watu ambao
That's why there are people,
hawako duniani, walikufa, lakini adui alikuwa anatafuta tu nafasi moja awavute waingie kwenye 18 zake ili awamalize.
they are not in the world, they die. The devil is looking for one chance for them to come to the place of the devil.
Lakini jaribu kuangalia, maandiko yanatuonyesha sisi watoto wa Mungu tumeshinda.
Try to imagine. The scriptures shows us we children of God, we are overcomers.
Amen.
Amen.
Tumefanya nini?
We have overcome.
Waraka wa kwanza Yohana 3:9. Tuliona waraka wa kwanza Yohana 3:9 kwamba sisi watoto wa Mungu tumeshinda.
1 John chapter 3 verse 9. We as children of God, we are overcomers.
Kwa hiyo hatupaswi kuomba kama watu walioshindwa.
We should not pray as people who are defeated.
Hatupaswi kufikiri kama watu walioshindwa.
We should not think as people who are defeated.
Hatupaswi kutembea kama walioshindwa.
We shouldn't walk as people who are defeated.
Hatupaswi kuwa na hofu na mashaka.
We should not be afraid.
Lazima tuwe na ujasiri ndani yetu kwamba sisi tumeshinda.
We must be bold that we are overcomers.
Nguvu za giza hazina uwezo juu yetu.
We have overcome the powers of darkness. They have no power over us.
Kuna magonjwa ambayo chanzo chake ni nguvu za giza.
They are diseases that their source is the powers of darkness.
Ndio maana kuna mahali Yesu Kristo alitoa pepo.
That's why their places. Jesus removed the demon.
Maandiko yanasema alipomtoa pepo bubu, yule mtoto akanena.
When he cast out the demon, the child spoke.
Yesu aliona kabisa chanzo cha pepo, chanzo cha ububu cha huyu mtoto ni pepo.
He saw the source of dumbness of this child is a demon.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema alimponya mwanamke aliyepindana kwa miaka 18.
The scripture says he healed a woman who was crippled for 18 years.
Na Yesu anasema huyu mwanamke alikuwa amefungwa na shetani.
And this woman was bound with the devil.
Kwa hiyo Yesu anatuonyesha wazi chanzo cha mateso huyu mwanamke kilikuwa ni shetani, kilikuwa ni nguvu za giza.
So Jesus shows us clearly the source of sufferings of this woman was the devil and the powers of darkness.
Lakini Yesu alimfungua.
But Jesus set him to show that the powers of Jesus are above all the powers.
Hii ni kuonyesha kwamba nguvu za Yesu zimepita nguvu zote. Kwa hiyo hauwezi ukawa na nguvu ya Yesu alafu kuna kifungo kikawa na nguvu juu yako.
You cannot have the powers of God, Jesus, and a certain
Maana jina tulilolipokea ni jina lipitalo majina yote.
stronghold to have power over you. The name we have received is above all names.
Waraka wa kwanza Yohana 3:9.
The First John chapter 3 verse 9.
Lekosatakatarabashandarabba. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa ushindi ulionipa.
Say, Jesus, thank you for victory that you have given me.
Asante kwa ushindi ulionipa.
Thank you for the victory that you have given me.
Asante kwa ushindi ulionipa.
Thank you for the victory that you have given me.
Asante kwa ushindi ulionipa.
Thank you for the victory that you have given me.
Asante kwa ushindi ulionipa.
Thank you for the victory that you have given me.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake unakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Whoever is born of God does not sin, for his sin remains in him. For he cannot sin because he is born of God.
Jana nikaeleza asili ya ushindi wetu dhidi ya dhambi
Yesterday I explained the source of our victory over sin
ni sisi kuzaliwa mara ya pili.
is for us to be born again.
Angalia kwenye waraka wa kwanza Yohana 5:4 pale.
Look in 1 John chapter 5 verse 4.
Asili ya ushindi wetu dhidi ya nguvu za giza ni katika uzao, ni katika kuzaliwa kwetu,
Our nature of victory against the powers of darkness is in our birth experience.
kwamba sisi tumezaliwa na Mungu.
We were born of God.
Kilichozaliwa na Mungu hakijui kushindwa.
What is born of God does not know defeat.
Kilichozaliwa na Mungu kiko juu ya yote.
It's above all things.
Kilichozaliwa na Mungu kimezidi yote.
What is born of God is above all things.
Kilichozaliwa na Mungu kina nguvu.
What is born of God is powerful.
Oh, sataka barande reba sataka. Haleluya. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushinda kwa ulimwengu.
Hallelujah. Whatsoever is born of God overcomes the world. And this is the victory that overcomes the world.
Hiyo imani yetu.
Even our faith.
Nguvu za giza zinashindana kwa maneno pia.
The powers of darkness fight with words.
Yako maneno ya uovu yanaweza kutamkwa, lakini we have been given the power.
The evil words that can be spoken. But tumepewa nguvu ya ushindi.
The power of victory is in us. As we speak, we are speaking victory.
Tunapotamka, tunatamka ushindi.
As we declare, we are declaring victory.
Tunapotamka, tunatamka ushindi.
Kuna mtu ambaye kushindwa kwake chanzo ni nguvu za giza.
Some people, their source of defeat is the powers of darkness.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu ametupa nguvu ya kushinda nguvu zote
But God has given us power to overcome the powers of darkness.
zinazoonekana na zisizoonekana.
What is seen and what is unseen.
Hakuna uchawi wala uganga juu yetu.
There's no witchcraft over us.
Hakuna ulozi juu yetu.
There's no divination over us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuna ushirikina juu yetu.
There's no enchantment over us.
Hakuna majini wala mizimu yenye nguvu juu ya watoto wa Mungu.
There's no demons or ancestral spirits that have power over the children of God.
Kwa sababu tunayo alama ya Roho aliye arabuni wetu, Roho Mtakatifu.
Because we have the mark of the Spirit, the Spirit of God.
Amen.
Amen.
Tunayo alama, ni Roho wa Mungu ndani yetu, na huyo ndio Roho wa ushindi.
We have the mark. It's the Spirit of God in us. It's the Spirit of victory.
Nimekuambia vitu viwili. Cha kwanza nimesema fahamu wewe ni nani, lakini fahamu uwezo ulionao.
I told you two things. The first thing, you must understand who you are. You must understand the power you have.
Nikakupa huu ushuhuda.
I gave you this testimony.
Kwa sababu gani?
Why?
I knew there is power in me.
Nilijua kuna nguvu ndani yangu.
Unaweza kujichukulia ni wa kawaida,
You can count yourself as a normal person, but there is power in you
lakini kuna nguvu ndani yako inayozaa matokeo.
that births results.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is power in you that can defeat every kind of demonic powers.
Kuna nguvu ndani yako inayoweza kushinda kila nguvu ya giza.
The anointing of the Holy Spirit is in you.
Upako wa Roho Mtakatifu uko ndani yako.
Don't count yourself as an empty person.
Usijihesabu kama mtu ambaye ni mtupu.
Usijione kama ni mtu aliye bure tu. Amen.
Amen.
Uwe na huo ujasiri, ujue kwamba nimeshinda yote.
You must have that confidence.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Nishukuru Bwana Yesu kila mmoja.
Give thanks to Jesus.
Hale, hale, hale. Hallelujah. Hale, hale, hale. Hallelujah. Hale, hale, hale. Hallelujah. Hale, hale, hale. Hale. Mshukuru Bwana Yesu kila mmoja. Karatu.